Hali si hali kwenye sekta ya uwekezaji baada ya waziri wa masuala ya ndani Daktari Fred Matiang'i kutia sahihi maagizo ya uhamisho dhidi ya wakurugenzi wa kigeni 17 ambao leseni zao za kamari zimefungwa. Daktari Fred Matiang'i alikariri kuwa serikali haitalegeza kamba kwenye vita dhidi ya kamari na kuwa serikali itahakikisha kuwa waendeshaji biashara hizi kinyume na sheria wamekabiliwa. Mwanzoni mwa mwezi Mei mwaka huu, Matiang'i alidokeza kuwa ataamuru uhamisho wa wakurugenzi wa kigeni na kusimamisha kampuni za kamari ambazo hazitakuwa zimezingatia kanuni. Matiang'i alisema kuwa biashara za kamari zimesababisha madhara mengi kwa vijana na wengi wao wameorodheshwa kwenye orodha ya Credit Reference Bureau baada ya kushindwa kulipa pesa ambazo huwa wanakopa kwa malengo ya kamari. Kufikia sasa kampuni za kamari 27 zimefungwa kwa kukosa kuzingatia kanuni ambazo zimewekwa. Kampuni ya SportPesa, Betin na BetPower ni miongoni mwa kampuni ambazo leseni zao zimefungwa, huku kampuni ya Betin ikikiri kuwa itapeleka suala hili kotini, wakidai wamezingatia kanuni zote na kwamba kufungwa kwa kampuni hiyo ni dhuluma. Vuta ni kuvute inaendelea kati ya kampuni hizi na serikali. Kagunda Kelvin, runinga ya Citizen, Nairobi.